Tangu nimeingia kuwa mkuu wa mkoa, halmashauri za Iringa zimekusanya mapato haijawahi kutokea kwenye historia. Leo hii katika halmashauri zangu tano, ni halmashauri moja tu haijavuka 100% ya kukusanya mapato. Halmashauri ya Kilolo imekusanya 148.4%. Mufindi 108.8%. Mafinga 124%. Iringa Manispaa 116%. Iringa DC 90%. Hao ndio wako nyuma. Msije mkashangaa tukaongoza tena safari hii kuwa mkoa uliokusanya vizuri mapato ili fedha ziende kwenye dawa, ziende kwenye elimu, ziende kwenye maendeleo ya wananchi. Tulikuwa na 24.5%. Mkoa wetu ulikuwa miongoni mwa mikoa mitano ya mwisho kwenye zoezi la vitambulisho. Leo mnajua tuna asilimia ngapi? Tumepiga tu kwa 82%. Sasa ndugu zangu, mambo haya yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Dr. John Magufuli ni makubwa. Na asiwadanganye mtu. Haya yamefanywa na serikali ya rais wetu Dr. Magufuli. Maana kuna watu wanapotosha potosha huko. Na mimi huwa nasikiliza baadhi ya mikutano. Unasikia mimi nimeleta, we umeleta, umetoa wapi hizo hela? Umezitoa wapi? Sasa kazi hii kubwa imefanywa na rais wetu. Sitaki hata kujumlisha, kama kuna watu walikuwa wanajumlisha wajumlishe, ni mabilioni mengi sana. Haya yamefanyika Iringa. Ndio maana mimi nasema namshukuru sana Rais Magufuli kwa kuipendelea Iringa. Iringa imependelewa sana kwenye miradi. Na wakati mwingine huwa anasema namsumbua. Ananiambia RC unanisumbua. Unataka miradi, unataka hiki. Nimekupa haya, unataka na mengine. Lakini hapo mjini watu wako hao hawasomeki. Naambia mzee, nataka nikuhakikishie mwakani wanasomeka. Na kwa kazi iliyofanywa na rais wetu, niwahakikishie na niwaambie ukweli. Kazi iliyofanyika na wananchi wa Iringa na wajua, ni watu wa kweli, ni watu walionyooka. Kwa kazi hii na maendeleo haya, wenzetu watani zangu wapinzani wasahau kabisa Iringa. Wasahau kabisa Iringa. Na mimi niwashauri jambo moja tu watani zangu hao. Kama una kapesa kako umekapata kule bungeni, we mbunge wa mjini hapa, au naibu meya, umetafuta tafuta tu senti, usije ukatumia kwenye kampeni, utapoteza. Ninawapa ushauri wa bure, mimi ni muungwana. Mwambieni mbunge wa mjini, waambieni na madiwani wale wa upande wa pili, wasipoteze viinua mgongo vyao kwenda kwenye uchaguzi. Wasipoteze. Unajua tatizo la haya mambo ya kugombea ni magumu kidogo. Mama Rita Kabati anaelewa. Unaweza ukaingiza hela kwenye kugombea, ukapeleka, ukakopa, ukaweka nyumba bondi, ukapigwa, ukawa na frustration, ukawa kichaa. Kwa hiyo mimi nawapa ushauri wa bure kwamba ile hela waliochuma chuma kule, na wengine ni wabahili kweli na wajua, waitunze kwa ajili ya familia zao. Kazi ya Iringa imekwisha, ilishafanywa na Rais Magufuli kwenye maendeleo. Hapo vipi?